Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo kawaida yetu kwa siku kama hii na saa kama hizi tunakutana na kuelezana katika mambo mbalimbali, hususani maisha ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mada ya leo ni historia ya dini kuhusu mateso. Bibi Aisha radhiallahu anha alisema mtu akitaka kufahamu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi aisome Qurani tukufu. Kwa hiyo leo tutaangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hususan katika suala la uenezaji wa dini kwa mateso. Maana wakati watu inaonyesha wapo wenye hamu kubwa ya kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote, lakini pia katika jambo hili la uenezaji wa dini kwa njia ya mateso, watu wanaichukua kama ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, tukiongozwa na aya mbalimbali za Qurani tukufu, tutaangalia maelezo ya Mtume ili tuone kama ni kweli kulazimisha watu kuingiza katika dini ni sunna yake au na hata mitume waliopita kabla yake, au ni sunna ya makafiri wa zama zote ambao walipingana na manabii waliowafikia. Na hiyo ndo maana nikasema kichwa cha habari ni historia kuhusu, yani historia ya dini kuhusiana na mateso. Je, historia yetu ilianza na laana ya Kaini? Hiyo kwa vyovyote ni hadithi ya mauaji ya kusudi, mauaji ya siri na mateso. Damu nyingi imemwagwa katika historia, hata kwamba dunia nzima yaweza kupakwa rangi nyekundu na hiyo damu, na bado damu nyingi itasalia. Lini mtu atakoma kumwaga damu ya binadamu mwenzie? Lini kiu yake ya damu itazimika? Habili alikuwa ni mtu wa kwanza kuuawa na ndugu yake bila sababu yoyote. Hadithi ya mauaji hayo imehifadhiwa na Korani na Biblia ikiwa kama somo kwetu sote, na hiyo itadumu kuwa mfano hadi mwisho wa dunia. Chunguzeni historia, mtaona jambo moja liko wazi, yaani binadamu ni kiumbe jeuri. Ujeuri wake haujatiishwa na maendeleo ya ustaarabu. Mtu bado yu mkatili kama alivyokuwa maelfu ya miaka hapo kabla. Kisa cha ukatili wake na dhuluma yake na ujeuri wake ni kirefu tena cha kutia uchungu. Moto wa ujeuri wa mtu haujazimika hata baada ya maelfu ya miaka ya unduli wake. Watu mbalimbali kuuliwa na makundi ya watu kuangamizwa ndio madhumuni ya historia yanayokaririwa. Pia serikali zimezishambulia serikali na nchi zimepigana na nchi za jirani, bali pia na mataifa yaliyo mbali sana na mipaka yake. Makundi ya maharamia yaliyoishi maporini na majangwani yaliyashinda mataifa ya ustaarabu wa kale na kuyatawala. Damu ilimwagwa na Kaisari na pia Alexander. Mji wa Bagdadi uliangamizwa na mtu mmoja anaitwa Hulagu Khan na vile vile Changiz. Pia ardhi ya Kurukshetra ilipata kuwa nyekundu kwa damu za Makaurava na Mapandava. Pengine damu ilimwagwa kwa jina la heshima, yani kwa dhana ya kutetea dini Na pengine kwa jina la kulipiza kisasi cha hatia zisizowahi kufanywa. Wakati mwingine makundi ya wajeuri wenye hasira waliingia nchi zenye amani kwa kutafuta riziki na pengine kwa tamaa ya kutawala dunia. Lakini mara nyingi zaidi damu ya mtu ilimwagwa kwa sura ya ilimwagwa mtu ambaye aliumbwa kwa sura ya Mungu. Naam, dini imetumika kama kisingizio kwa kuwaua watu wengi kwa ujumla. Ukiangalia jiha hiyo ya tabia ya binadamu, utaona kwamba mtu ni kiumbe mbaya mno na mkatili kabisa juu ya uso wa ardhi hii. Dini inatazamiwa kumfunza mtu ustaarabu, lakini kumbe ni dini yenyewe inayomwaga damu. Hiyo inatukumbusha tukio lile lililotukia wakati Adamu alipoumbwa, lililoelezwa na Qur'ani tukufu kwamba wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'malun inni a'lamu ma la ta'lamun, kwamba nakumbukeni Mola wako au nakumbuka Mola wako. Maana Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka Mola wako alipowaambia malaika, hakika mimi nataka kumteua khalifa katika ardhi. Wakasema, je, utamweka humo atakayefanya uharibifu na kumwaga damu, hali sisi twakutukuza kwa sifa zako na kukutaja utakatifu wako? Akasema, hakika mimi nayajua msiyoyajua. Qur'ani sura ya 2 aya ya 31. Maongezi hayo yalikuwa baina ya Mwenyezi Mungu na malaika, na vitabu vyote vya historia ya dini vyaonekana vinahakikisha ukweli wa walioyasema malaika. Kama ni hivyo, kwa nini basi Mwenyezi Mungu alikatalia mbali nasaha ya malaika na kuthibitisha upingamizi wao dhidi ya mpango wake? Huko kwa hakika kulikuwa ni kupinga utabiri wenyewe na kupinga unabii wa muhuri wa manabii, yani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Historia ya dini katika sehemu yoyote ya dunia na katika wakati wowote ndio historia ya mateso, historia ya dhuluma, kunyonga na kusulubisha. Hii inakatisha tamaa kwamba dini inayohesabiwa kuwa kimbilio la mwisho la amani katika dunia hii ya vita na mgongano ndio sababu ya maangamio na umwagaji wa damu. Kwa hakika dini sio sababu ya mauaji makubwa, na kudhani hivyo ni kosa. Mtu hakujaliwa dini ili kuhimiza mauaji. Na mtu anapogundua kwa utulivu na mshangao kwamba Mungu hakuleta dini kwa sababu ya mauaji, basi mtu anapata tumaini kidogo. Khalifa Mwenyezi Mungu ambaye kuumbwa kwake kulipingwa na malaika alikadiriwa kuwa msuluhishaji mkubwa wa dini, yani wa amani. Na dini aliyoihubiria iliitwa Islamu, yani dini ya amani. Lakini swala bado liko pale pale ya kwamba kwa nini historia kwa kuangalia mara moja inaleta wazo kwamba dini inaruhusu umwagaji wa damu na mauaji kwa jina la amani. Qurani tukufu inadokeza kwa uwazi sababu ya jambo hili. Inataja zama zilizopita kwa kuhakikisha kwamba walioendeleza ukatili kwa jina la dini walikuwa ni watu wasio na dini ama wale ambao dini yao ilikwisha haribika. Tena wapo viongozi kadhaa wa dini wasio na upendo, wasio na mahaba Wasio na huruma ama utakaso. Kwa kweli hao ndio wanafiki wenye tamaa ya kupata madaraka na wanatawaliwa na uchu wa ukatili. Kwa hivyo itakuwa ni kosa kubwa kunasabisha kwa dini maovu ya watu hao. Ukweli wenyewe ni kwamba Mwenyezi Mungu aliye chemchemu ya rehma katu hawaruhusu wafuasi wa dini yoyote kuwatesa watu. Qurani tukufu inataja mifano mingi ya historia ili kuhakikisha habari hiyo. Sehemu ya mwanzo za maisha ya manabii zimeelezwa na Qurani kuwa mfano wa kurekebisha yaliyoharibika katika dini ama kwa kuhubiri dini. Kama kutumia nguvu kungeruhusiwa na Mwenyezi Mungu, basi bila shaka kungeliruhusiwa na waanzilishi wa dini. Ni wazi kabisa kwamba kutumia nguvu kumekatazwa, na wale wafuasi wa dini waliokuja baadaye sana wakahubiri dini kwa kutumia nguvu kwa jina la dini, hao ndio waliochafua mafundisho ya manabii ambao Mwenyezi Mungu aliwakataza kueneza dini kwa kutumia nguvu. Historia ya dini iliyoelezwa na Qur'ani tukufu imejaa mifano mingi ya kutumia nguvu na fujo kwa jina la dini. Lakini watu hao wakatili kumbe wenyewe hawakuwa na dini. Watu waliodhulumiwa kwa jina la Mwenyezi Mungu na wale ambao hawana habari ya Mungu hata kidogo. Kwa mfano Nabii Nuhu alayhi salam aliyewaita watu kwenye uchamungu na utakaso hakutumia nguvu, bali wale waliokataa na kutaka kuzima sauti yake wakakosea. Waliposikia ujumbe wa Nabii Nuhu tu wakasema, la illa mtantahi ya Nuhu, yani kama hutaacha haya unayotuambia ewe Nuhu, latakunanna minal murijumun, basi utakuwa miongoni mwa wapigwao mawe. Yani kama hutaacha kutueleza habari hizo za Mungu, basi utakuwa mwenye kustahili kupigwa mawe. Katika sura ya 26 aya 117. Historia iliyoelezwa na Qur'ani tukufu kuhusu kuteswa kwa ajili ya dini inahakikisha dhahiri shahiri kwamba wafuasi wa dini ya kweli hupata kuteswa. Yaani wafuasi wa dini ya kweli ndio wanaoteswa, lakini katu wafuasi wa dini ya kweli hawajawahi kuwatesa watu kwa kuwalazimisha watu waikubali dini yao. Qurani imetoa mfano wa Nabii Ibrahimu alayhi salam aliyewaita watu kwenye mambo ya Mungu kwa upendo, kwa huruma na unyenyekevu, bila kuwa na upanga mkononi mwake wala silaha ya aina yoyote. Lakini wazee wa kaumu yake wakatenda kama walivyotenda wapinzani wa Nabii Nuhu alayhi salam. Azari baba yake mdogo Nabii Ibrahimu alayhi salam naye pia alisema, la illa mtantahi la arjumannaka, kama hutaacha ewe Ibrahimu lazima nitakupiga mawe. Qur'ani 19:47. Kwa hivyo maneno yaliyotamkwa na Azari baba mdogo wa Nabii Ibrahimu alayhi salam yalikuwa ni yale yale yaliyotamkwa na maadui wa Nabii Nuhu alayhi salam. Manabii wote wawili walifedheheshwa na wote wawili walipigwa na kuteswa, lakini wote wawili waliyavumilia hayo kwa subira, wakishawasha moto wa dhuluma na fitna. Wasumbufu hao wakajaribu kumchoma moto Ibrahim alayhi salam akiwa hai.
Wale waliompinga Nabii Lutu alayhi salam hawakuijua dini kabisa. Hata hivyo, hao walikuwa maadui wake na wafuasi wake kwa jina la dini. Walimtisha kwamba watamtesa, wakamuonya yeye na wafuasi wake kwamba watafukuzwa katika nchi. Hivyo walifanya chini juu ili kumkomesha asihubiri dini yake. Kadhalika watu wa Nabii Shuaibu alayhi salam walifanya hivyo hivyo na wakamwambia, ewe Shuaibu, kwa yakini tutakutoa wewe na wale walioamini pamoja nawe katika mji wetu, au hamna budi kurudi katika mila yetu. Qurani sura ya 7 aya 89. Kwa kutaja mifano hiyo, Qurani inahakikisha kwamba kuna mtindo wa kuwaingiza watu katika dini ya kweli kwa amani, na pia kuna mtindo wa maadui wa ukweli kutumia nguvu kuwaingiza watu katika mila zao. Namna alivyojibu Nabii Shuaibu alayhi salam maadui zake ndiyo inaeleza mwenendo wa manabii wa Mwenyezi Mungu katika hali kama hiyo. Nabii Shuaibu akiwajibu maadui wake alisema, je, ingawa tunaichukia? Yaani wakati wao wanawalazimisha waumini warudi kwenye mila, lakini roho ya muumini hawezi kurejea tena katika dini ambayo aidha aliishi huko na akafahamu taratibu zote za ibada zao, lakini baadaye akafahamu kwamba kumbe ni kinyume kabisa na taratibu za kiungu. Kwa hivyo jibu linakuwa ni hilo kwamba mtatulazimisha ingawa tunachukia katika mila yenu. Kwa hivyo msemo huu unaonesha wazi haiwezekani kugeuza moyo wa mtu kwa kutumia nguvu. Je, mtu anaweza kuingizwa tena katika dini aliyokwisha iacha baada ya kugundua si ya kweli? Na je, anaweza kurejeshwa katika hiyo dini ya zamani baada ya yeye kugundua ukweli wa dini mpya na kuikubali tayari? Hakuna dikteta aliyeweza kupokonya mantiki hiyo. Hii ndiyo hakika ya kihistoria kwamba upanga haujawahi kuzitawala nyoyo za watu na wala hazitautawala katu. Pengine mwili unaweza kutawaliwa kwa nguvu, lakini roho haiwezi kutawaliwa. Imani ni kitu kinachohusikana na moyo. Tabia ya asili ya mtu haibadiliki. Watu wasio na hatia wanaohukumiwa kuuawa kwa jina la dini na watu wasioielewa dini wataendelea kupaza sauti dhidi ya dhuluma hiyo. Daima watauliza tu kama alivyouliza Nabii Shuaibu kwamba je, mwatutaka tufungamane na itikadi zilizokataliwa na akili zetu? Wakati wowote swala hilo lilipoulizwa, basi maadui wa dini duniani kote waliwakufurisha manabii na kuwahukumu wauawe. Zikabuniwa njia za kikatili za kuwatesa na kuwaadhibu. Kisa cha kutumia mabavu ni kirefu sana, hakiwezi kumalizika. Lakini ndugu msikilizaji, kikubwa hasa ni kwamba leo hivi kama nilivyotangulia kusema, wapo watu wenye hamu kubwa ya kutaka kushika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu, fabihudahu muktadihu, kwamba basi fuata mwongozo au jikusanyie mafundisho ya kila nabii aliyotangulia. Ni kama vile maneno yanayopatikana katika Mhubiri sura ya kwanza aya ya 9. Mhubiri anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, kwa maana hakuna jipya chini ya jua. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba suna za nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mkusanyiko wa suna za manabii wote walioumbwa toka Nabii Adamu mpaka wakati wake. Kwa hivyo ukichunguza historia ya manabii wote hutapata nabii yoyote akieleza dini ya Mwenyezi Mungu kwa watu kwa namna ya kuwalazimisha, bali tunakuta kwamba wale watu ambao hawakupenda kuungana na manabii, ambao walichukua kama wanapokea mafundisho mapya kutoka kwa manabii, wakachukulia kama aidha ni uzushi fulani wanaouzua, aidha kwa kutaka sifa fulani au utukufu fulani, basi wale ndio walioshika njia hiyo ya kuwalazimisha watu kurudi katika mila ile ambayo Mwenyezi Mungu hajairidhia. Kwa hivyo sisi tukiwa Waislamu na wenye kufuata mwenendo wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye dhati ya manabii wote iko ndani yake, basi lazima tufahamu jambo hili kwamba ili tuweze kupata waumini wenye roho safi, yani waumini wa ukweli, basi ni lazima kuachana na aina yoyote ya mahubiri katika kutumia njia za kulazimisha watu. Tunatakiwa tuweke kipaumbele sana habari ya elimu, yani elimu zetu tuzifikishe kwa watu ili watu wapate kuchunguza elimu zile. Sio kwamba aidha mtu apige dua kwamba katika eneo fulani basi bora libaki dhehebu fulani na watu wasipate habari ya dhehebu lingine, au kama ni Islamu mtu akawa anaombea tu kwamba habari ya Ukristo isije pale. Hapana, bali mambo yote yanatakiwa yawe wazi. Kama mtu atakubali Islamu na hali anafahamu hoja zote za Ukristo, basi mtu huyu atakuwa Muislamu wa ukweli. Na vile vile mtu atakavyoingia katika Ukristo aliyakuwa anazifahamu hoja zote katika Islamu, pia atakuwa muumini wa kweli wa Ukristo, ili mradi hali ya habari ya kiroho inakuwa hivi ya amani, kwamba kila mmoja anakubali kuingia katika dini fulani kwa sababu ya moyo wake kuridhia na zile hoja ambazo zimo ndani ya hiyo dini. Kwa hivyo sisi Waislamu kama tunabuni kueneza mafundisho ya Islamu kwa kutegemea sana upanga au kutegemea maneno makali, bila shaka hii ni kinyume kabisa na historia ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na hata manabii wengine waliotangulia kabla yake. Kwa hivyo, kwa maneno hayo niombe tu Mwenyezi Mungu atusaidie, atujalie elimu nzuri ili iweze kutufanya tuwe wacha Mungu, kwa sababu ucha Mungu unapatikana kwa elimu. Kama mtu hana elimu, basi bila shaka mambo mengi sana atakuwa ya kuyahisi tu kwamba pengine ni hivi au ni hivi. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo mimi naomba leo ni kwamba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na elimu ili elimu hiyo ituwezeshe kufuata mafundisho yake ambayo amempa mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.